Fishing and habitat destruction have significantly reduced fish stocks, threatening livelihoods. But however, a group of young entrepreneurs in Rabai Rubis are embracing pond fish farming, aquaculture as a sustainable and profitable alternative. Levis Musumba now reports.
For decades, Kilifi's fishing communities have depended on the ocean for their livelihoods. But climate change is now threatening this way of life. Rising sea temperatures, coral reef degradation, and overfishing have depleted fish stocks, leaving many fishermen struggling to make ends meet.
Na hii climate change haiaffect peke yake hizi sehemu za huku, ina affect mpaka zile sehemu ambazo samaki wanazaana. Matumbawe kwa mfano, matumbawe ambao ni coral reefs. Kukiwa na climate change ama jua ikiwa nini kama hivi, inakuwa ina affect ile inaleta kitu inaitwa nini, bleaching. Na bleaching ikihappen, ile matumbawe miamba inaharibika, samaki wanakosa mahali ya kwenda wao kuzaa.
In Rabai sub-county, a group of young people is writing the narrative. Instead of relying on unpredictable ocean, they are embracing aquaculture as a stable and sustainable source of income and nutrition.
Sisi ni kikundi cha vijana tunajihusisha na kufanya ukulima wa samaki. Tunafanya aquaculture na tumestoki samaki 4,800 na aina ya samaki tumeweza kustoki ilikuwa tilapia.
Ukulima huu nimeona hauna gharama sana kulingana na kama ingekuwa tumepanda mimea na ili jua la huku ingekuwa pia tunaenda hasara, lakini kulingana mpaka sasa ni kama 0.1% yenye walifariki au kutendeka chengine. Kwa hiyo kuna garanti ya faida kulingana na huu mradi ninavyoona mimi.
Haya, afungeni basi.
Edward Kadilu leads the Chuga Chuga Self-Help Group, which brings together 15 youth people who have invested in fish farming. This project is not just about food security. It is a business venture that offers real financial returns.
Kama members wa Chuga Chuga imetusaidia sana juu kufikia sasa kuna wale watu ambao wanakuja wanafanya kazi, kama kuna kazi ya ulinzi ambao ilikuwa zamani hatuna watu ambao tumeweka, lakini sasa wako. Kuna watu wa kupaeka pasafi kama kufyeka.
Kwa sababu kama mimi nikiwa mwanabiashara mdogo, niko sure ile pesa itanisaidia kuendeleza zile biashara zenye niko nazo tayari.
After 7 months of patience, today marks a major milestone, the group's first fish harvest. Their target, 1,600 kilos of fish, expected to generate about 720,000 Kenyan shillings in revenue.
Kupitia ufadhili wa mradi wa KEMFSED, kikundi hiki kiliweza kupata kila kitu ambacho walikuwa wanahitaji, kuanzia kuchimbiwa, kuwekewa laina, kusupplywa na pump ambayo ingepump maji kutoka kwa mto hadi kwa hizo ponds zao mbili. Alafu wakapatiwa mafunzo zile tunaita value chain trainings, mafundisho kuhusu fisheries management, fish farming management, sorry. So hapo wanajua kwanza tangu stocking pamoja na sampling ambao huwa wanafanya kwa muda maybe baada ya miezi 3 wanatoa wale samaki, wanaangalia wamefika umri gani, alafu ndo wanaregesha. Ndio maana ukiangalia ponds zao ziko katika hali nzuri, wameweza kufertilize ponds na pia wanawalisha kulingana na vile inahitajika katika ukuzaji wa samaki.
In Kilifi, where erratic rainfall and rising temperatures make traditional farming difficult, fish farming offers a reliable source of protein and an alternative source of income for struggling families.
Kwa sababu leo twavuna hawa samaki, tuko na hopes kwamba watazidi kutusaidia. Kama mimi nikiwa mwanabiashara mdogo mwenye huwa anauza viatu, vipuli na hata vyakula hivi vidogo vidogo kama mabuyu, crisps, na imani kwamba hizi pesa zenye nitapata leo zitanisaidia kukuza zile biashara zenye niko nazo.
Tulikuwa hatuna hata wengine, tushaanza kuuza samaki kupitia huu mradi na tumpata pia customer. Sasa twajenga kijamii, kwenye sasa hatulii kama zamani.
Mradi huu umetubadilisha maisha ya kimapato, kama tumeweza kupata chakula bora na tumeweza kupata pia mapeni ya kuweza kusomesha watoto wetu.
Recognizing the potential of aquaculture, the Kilifi County government, through the KEMFSED project, is stepping up to support small-scale fish farmers. Plans are underway to establish a fish hatchery, ensuring steady supply of quality fingerlings for young entrepreneurs venturing into fish farming.
Tumeanzisha pale kunaitwa ATC Agricultural Training Center pale Mtwapa, Ambapo hapo tunatengeneza itakuwa kama model place ya watu waende wasome jinsi ya kutengeneza kwa kufuga samaki, na pia vile vile watakuwa wanaweza pia kupata fingerlings katika zile sehemu za pale. By the end of tuseme yani mwaka ama mwaka miwili, watu hao wanaweza kujisustain kwa upande wa kutoa fingerlings, kwa upande wa kutoa kama ni chakula yenyewe, kwa upande wa kutoa kila kitu ambacho wanastahili kwa kufanya ukulima wa samaki.
The Chuga Chuga Self-Help Group aims to expand their project to 6 fish ponds and employ even more young people, transforming aquaculture into a sustainable business model.
Hata vile tunavyoenda tutakuwa sana na madarasa, hata kama ni wanafunzi wa kutoka mashule, wao wakija hapa tuwe tuweza fundisha na pia tuwe tuweza pata chochote ambacho kikatusaidia, maana hawatakuja bure. Kwa hiyo wakija tunaweza wapa fee fulani ambayo pia bado itakuwa ni mfuko kwa kikundi.
According to the 2023 Kenya Fisheries Service Report, the fishing sector supports about 1.5 million people, with 65,000 as fishermen and 70,000 as fish farmers. Initiatives like these could empower many jobless youth in rural Kilifi while contributing to Kenya's growing aquaculture industry. Levis Msumba, KTN.
Arena. Well, that first catch by the youth who are leading that particular project.